Pata nafasi ukalie kiti chako cha baraka. Hapo hapo kaime hapo. Hapo unagusa hapo ni pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Na chukua nafasi hii kuwakaribisha nyote wageni na wenyeji. Kila mmoja ajisikie ukiwa karibu. Hapa ni Jesus Winner na hapa ni mahali kila mmoja ni mtu, kila mmoja unafaa machoni petu na machoni pa Kristo Yesu. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ya kiongozi ibada, nashukuru kwa sababu ya waibaji kwa ya zote, nashukuru kwa sababu ya wale hufanya usafi kwa nyumba ya Mungu na wale wote wamehusika kwa njia moja au nyingine ili kufanikisha ibada ya leo. Nasema Mungu husima awabariki, awatunze na awatende mema.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi yale mazuri sasa. Thank you, thank you. Tuingie sasa kwa ibada tusikie neno lake Mwenyezi Mungu. Neno, tuko kwa neno sasa, tusikie neno la siku ya leo. Neno la siku ya leo. Ningependa tufunguliwe kwenye kitabu cha Isaiah. Isaiah 54. Isaiah 54 verse 13. Tumishi Bundi ukipata hapo itakuwa vizuri. Na hili neno tulilisoma tena pia katikati ya wiki na likawa la baraka sana kwetu. Likawa ni neno la baraka kwetu. Isaiah 54 verse 13. Isaiah 54 verse 13. Thank you Jesus.
Kitabu cha Isaya 54 mstari wake ni wa 13.
Ndio.
Maandiko inasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana,
Yes. Maandiko inasema Mungu anasema na watoto wako wote yeye mwenyewe atawafundisha. Endelea.
na amani ya watoto wako itakuwa nyingi.
Amani ya watoto wako itakuwa nyingi,
Utathibitika katika haki,
utathibitika katika haki yake Mwenyezi Mungu.
utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Ehe. Ehe. Haleluya.
Mstari wa 15, tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu.
Ndio. Tazama. Ehe. Ehe.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Ehe. Ndio.
Mstari wa 16, tazama, nimemuumba muunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake.
Ndio. Ehe. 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 Yes.
Nami nimemuumba muharibu ili aharibu.
Yes.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu hautahukumu kuwa haitahukumu.
Aha. Aha.
Turudie mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kwa kuwa mkosa.
Aha.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Nisomee hiyo sasa mstari wa 14, rudia mstari wa 14.
Turudie mstari wa 14.
Ndio.
Utathibitika katika haki,
Na mubebake Bible sasa. Mubebake Biblia, tuisema laini ya mbele unabeba Bible. Ambia jirani yako usionee Mungu haya.
usimwonee Mungu haya.
Nitengenezee sauti, usionee Mungu aibu. Usione aibu kuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema usione aibu kuwa umeokoka? Nasema hivyo kwa sababu jinsi nilivyo, kile nimevaa nimepata kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii pumzi ninapumua nimepata kwa Mungu. Hata hii jua na mvua na nyota, nchi kavu, bahari na vyote vinavyoonekana na vile havionekani ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa 14 sasa baba.
Turudie mstari wa 14.
Endelea.
Utathibitika katika haki,
Ngoja ngoja, watu wakae sasa. Wewe ukae. Nikisimama natakaga sasa kila mtu anatulia. Wewe unaenda wapi? Kama ni mtoto ni sawa. Lakini sasa kila mtu atulie. Ambia jirani yako Reverend amesimama.
Wewe ongea na mtu, mwambie Reverend amesimama.
Reverend amesimama.
Na nikisimama, mwambie baba akisimama, lazima nyumba ikuwe na order.
Na akisimama, na baba akisimama, lazima nyumba ikuwe na onda.
Si ndio? Mwambie ngojea ni dakika kidogo utaamka.
Ngoja dakika kidogo utaamka.
Si ndio?
Yes.
Hata Asha sasa watembee na mpango, si ndio? Na mahali mtu amekaa asipangwe sasa. Usipange, mwenye ataingia wacha ajipange mahali atakaa. Ndio sasa hata Asha asikie neno na Mungu atatubariki. Kwanza pigia Asha makofi yale mazuri. Wanafanya kazi ya kusimama masaa mengi sana. Asante. Aha, soma 14 sasa baba.
Tusome. Utathibitika katika haki.
Maandiko inasema utathibitika katika haki yake Mwenyezi Mungu. Ukiwa mwenye haki. Number 1 ni uwe mwenye Unajua nataka tuongee.
haki.
Niongeze ai kidogo. Nataka tuongee. Ndio udhibitike, ndio Mungu akuthibitishe, lazima ukuwe mwenye haki. Ehe.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Wewe Mungu atakutoa mahali unaonewa, atakuweka mbali na watu kukuonea. Kwa sababu gani? Umedhibitika, umekuwa mwenye haki.
Amen.
Kuwa mwenye haki ni nini? Ni kushika kanuni na sheria za Mwenyezi Mungu. Ni kujua Sunday ni siku ya kumwabudu Jehova. Ni kujua Monday ni siku ya kwenda biashara. Ni kujua masaa ya kuabudu na kumuinua Jehova. Ni kujua kumtolea Mungu sadaka na zaka zako. Ni kujua masaa ya kumsifu na kumrukia Jehova. Hapo huyo mtu baadaye ndiye atahesabiwa kuwa mwenye haki.
Amen.
Hey. Kuna watu hapa, nikwambie ukweli. Sitaki uendelee kuomba na uendelee kukaa na mashida. Ndio uhesabike, udhibitike kuwa mwenye haki, lazima upende marafiki na maadui. Hakuna mahali maandiko imesema uchukie maadui. Inasema penda jirani yako kama unavyojipenda.
Jipenda.
Ndio ukuwe mwenye
haki.
Na wewe unakosea, unamchukia kuliko umpende. Na maandiko haijasema umchukie. Hata Zaburi 34 kuendelea inasema usikasirike unapoona mwenye dhambi anastawi.
Ehe.
Usikasirike unapoona anainuka. Usikasirike unapoona mlevi anaendelea. Usikasirike unapoona malaya anaendelea. Wewe endelea kumshukuru Jehova, udhibitike ukuwe mwenye Ambia jirani yako nataka kuwa mwenye haki.
haki.
Nataka kuwa mwenye haki.
Ukiwa mwenye haki, Jehova amesema atakuweka mbali na nini?
Na hofu.
Na hofu.
Hofu. Hofu ni kutishwa. Hofu ni mashambulizi. Hofu ni maadui.
Yes.
Hofu ni vitu ambazo zinakuja kukudiscourage.
Ndio.
Lakini ukiwa mwenye haki, kuna mtu alinyeshewa leo akasema ninanyeshewa, lakini nihesabiwa kuwa mwenye haki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hey.
Hey.
Unaweza hii tuko hapa. Wewe unahesabiwa mwenye haki, umekuja kanisa. Kuna mwingine amejizidilia kwa kamburangeti. Saidi anasema kai, hata naona fulani, hata wanakuona sababu tuko live. Wanakuona. Lakini wewe umehesabiwa kuwa mwenye haki.
Haki.
Sababu gani? Hata hiyo kujitoa ni gharama umelipa. Hata hiyo kunyeshewa ni gharama umelipa. Hiyo bonda bonda umepanda kukiwa na matone ya mvua ni gharama umelipa, na Jehova atakuhesabia baraka.
Yes. Ndio. Yes.
Hey. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuendelee, tuendelee.
Utathibitika katika haki.
Utathibitika katika haki ya Jehova.
Utakuwa mbali na kuonewa.
Ehe.
Kwa maana hautaogopa.
Hautaogopa, Mungu atakuondolea uoga. Ambia jirani yako, leo naondolewa uoga, leo naondolewa wasiwasi, leo naondolewa mashaka, leo unaondolewa mateso, unaondolewa mapepo, unaondolewa waganga, unaondolewa aibu karibu na wewe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yeah.
Hey.
Ah. Hata kuingia hapa ukiwa unakanyanga maji, unaruka tumito, hiyo ni kuhesabiwa mwenye haki, ni gharama umelipa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Ndio.
Ehe.
Hey.
Hey.
Wewe unajua, wewe unaona watu wamechelewa, unasikia vibaya. Umejiuliza wandada wanashuka hiyo nywele ya pesa ngapi? Na imenyeshewa akiingia hapa, hiyo ni gharama umelipa.
Yes.
Jehova akuhesabu kuwa mwenye haki.
Ndio.
Hata umekuja unaruka aje? Eh? Unaruka mito? Eh? Unaruka matope.
Hapo natangaza na ninatabiri, vile ulikuwa unaruka ndivyo umeruka mateso, vile ulikuwa unaruka ndivyo umeruka waganga.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Uhesabiwe kuwa mwenye
Haki.
hata kulipa pesa hii kiwanja utahesabiwa kuwa mwenye haki.
Yes. Ndio.
Nasema vile ulitoa pesa kwa hii kiwanja, hata kama ulikuwa ukufe, Jehova badilisha hiyo failo.
Yes. Ndio. Yes.
Jehova badilisha hiyo failo, alete failo nyingine, failo ya baraka, failo ya uhai, ya maisha marefu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Uhesabiwe kuwa mwenye Unalipanga pesa ya hii, unalipa pesa ya stima.
Haki.
Haleluya!
Amen.
Unalipanga soja.
Yes.
Ayayayayayayaya. Natangaza Jehova atakuweka mbali na hatari.
Ndio.
Jehova akuweke mbali na hatari.
Yes.
Jehova akuweke mbali na mapepo.
Ndio.
Jehova akuweke mbali na madeni.
Yes.
Jehova akuweke mbali na hofu zote.
Ndio.
Sema nawekwa mbali, ninawekwa kando, ninawekwa mbali na mateso.
Nawekwa mbali. Yes. Ndio.
Ambia jirani yako leo, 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 leo ninawekwa mbali na maadui.
Leo, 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 leo. Yes.
Leo unawekwa mbali na aibu.
Ndio.
Leo unawekwa mbali na kilio.
Yes.
Leo unawekwa mbali na hasara.
Ndio.
Leo unawekwa mbali na wale wanakurogaga, sababu umehesabiwa kuwa mwenye haki.
Yes. Ndio.
Hey.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukanyeshewa, nguo ikaharibika, mwingine akanyeshewa, nguo ikashikana na mwili.
Yes. Ndio.
Natangaza hiyo gharama umelipa, Jehova asababishe leo aione akiwa mbinguni, akuhesabia mwenye haki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Yes.
Wengine walikuja na kamwavuli na kamevunjika pande moja, kameinamia, lakini nasema nalipa gharama.
Ehe. Ndio. Yes.
Natangaza hiyo mwavuli naibadilisha kuwa personal car yako.
Amen.
Wewe niongeze sauti baba, niongeze sauti, niongeze sauti. Natangaza leo kwa jina la Yesu, Jehova kuondolee laana za kwenu, uhesabiwa kuwa mwenye haki, akuhesabie kuwa mwenye haki.
Yes. Ndio. Yes. Haki. Amen.
Inua mkono hivi, sema Jehova, niko hapa.
Jehova niko hapa.
Sema Jehova, Jehova niko hapa.
Jehova. Jehova niko hapa.
Nihesabu siku ya leo.
Nihesabie siku ya leo.
Ah, sisikii sauti yako.
Yes.
Sisikii sauti yako.
Ndio.
Nasema sisikii sauti yako.
Yes.
Nasema leo, hata kama ulirogwa, Jehova ondoa uchawi kwenu, akuhesabu kuwa aliyebarikiwa.
Leo. Ndio. Ondoa. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hey.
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 Ni nini na nini haisielewanagi?
Ehe.
Maji na mafuta havielewanagi.
Ndio.
Natangaza leo, wewe na uchawi hamutaelewanwa.
Leo. Ndio.
Wewe na mapepo hamutaelewanwa.
Yes.
Wewe na umasikini hamutaelewanwa.
Ndio.
Wewe na ndoto chafu hamutaelewanwa.
Yes. Ndio.
Sababu Jehova, nasema Jehova, sema Jehova.
Jehova. Yes. Jehova.
Wewe acha ushamba, sema Jehova, nihesabie haki yako.
Jehova. Yes. Yeah.
Eh?
Yeah.
Halo?
Hello.
Ukiweka maji kwa mafuta, lazima siheshimiane.
Ndio. Yes. Ndio.
Moja ibaki chini, ingine iende Nini inaendaga juu?
Yes. Juu.
Ah, sisikiza.
Mafuta.
Ah, wewe sasa ameongea. Nini inaendaga juu?
Mafuta. Mafuta.
Nilikupaka mafuta.
Ndio.
Nilikupaka mafuta.
Yes.
Natangaza uko na mafuta.
Amen.
Hata kama unaona una mafuta, nasema utaelea juu ya maadui wote, juu ya mapepo wote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema utakuwa juu.
Ndio.
Yeah.
Hey.
Woo!
Hey. Hey. Hey.
Tuesday na Wednesday.
Ndio. Yes.
Kwanza Wednesday Jehova alitembea hapa na njia kubwa sana.
Ndio. Yes.
Na nikaona malaika wa ajabu.
Ndio.
Na nikawa naambia kanisa ninaogopa.
Yes.
Kulingana na ule uwepo naona hapa.
Ndio.
Natangaza leo, Mungu wetu hataongea usiku peke yake.
Leo. Yes.
Mungu wetu si mganga.
Ndio.
Mungu wetu si mshawi.
Yes.
Anaongea mchana.
Ndio.
Na ninatangaza leo, aongee kwa maisha yako.
Leo. Amen.
Aongee kwa maisha yako.
Amen.
Aongee na nyumba yako.
Yes.
Aongee na biashara yako.
Ndio.
Yeah.
Hey. Hey, hey.
Hey!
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 Agusa mtu mwambie wale wananiroganga.
Wale wananiroganga.
Ah, wewe ambia jirani, mwambie wale wananiroganga.
Wale wananiroganga.
Wale wananiendeaga.
Wale wananiwekeanga.
Mwambie tutawaongezea fare.
Tutawaongezea fare.
Tutawaongezea fare.
Tutaongezea fare.
Lakini mimi ni anirogapo.
Mimi ni anirogabo.
Mwambie sitarogeka. Mwambie, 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 mwambie.
Sitarogeka. Sitarogeka. Amlanirogabo.
Wewe ambia huyo utarogeka. Mwambie utarogorwa leo na utapata mke.
Sitarogeka. Utarogorwa leo. Utapata mke.
Aha, gusa huyo mwingine.
Yes.
Mwambie sitarogeka tena.
Sitarogeka tena. Hey.
Na ukitaka kujua mtu amerogwa, ni anakaa hivi.
Ndio. Aha.
Eh? Yaani alirogwa akang'ethia.
Aha.
Alirogwa akazubaa.
Yes.
Natangaza ushawi Jehova atakuweka mbali na ushawi.
Ndio. Yes.
Atakuweka mbali na mapepo.
Ndio.
Natangaza leo.
Leo.
Woi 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 Jehova, tuweke mbali na mapepo.
Hey. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Yaani hausikii?
Ndio.
Nitakuweka mbali na hofu zote, wasiwasi, mateso, madeni, kuchukiwa.
Yes. Ndio. Zote. Yote. Yote. Kwote. Kwa jina la Yesu.
Hey!
Hey.
Waliona umefunga umekonda, wakafikiria Jehova amekuacha.
Ndio. Yes.
Uongozi anointing ndio inaenda kushemuka.
Ndio.
Rakasha kotorinai.
Yes.
Natangaza wewe, wewe na wewe, sio wa kushindwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo biashara sio ya kushindwa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwanza ninaachilia unabii leo.
Yes.
Jirani yako huyo mnafanya biashara na yeye, kama amebeba mapepo, kama amebeba kamote, natangaza biashara yako itameza yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Imese.
Haujashika.
Ndio.
Musa akaenda kwa Farao, akaachilia fimbo, ikawa nyoka.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Farao akaita waganga na wachawi, hata wao wakaachilia fimbo, zikageuka zikawa nyoka.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini nashukuru Jehova, nyoka ya Musa ilimeza za Farao.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo kuna neema inashuka ya kumeza maadui, ya kumeza wote, ya kumeza wote, ya kumeza wote.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hey, unaona huyu anafikanga mbele kwa biashara, anafanya ngolongolo.
Kumesa. Aha. Ndio. Yeah.
Natangaza tutameza hiyo ngolongolo, tutameza hiyo, tutameza hiyo, tutameza hiyo.
Tutameza. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Utakuwa unaenda ukifungua biashara,
Aha.
wateja wako na wake fanya sema mupange laini.
Kwako. Wanapanga laini.
Kuna mtu umesikia hapa akisema ngolongolo kumeza. Tunawameza wote.
Amen.
Tunawameza wote.
Wote.
Imagine nyoka ya Musa ilimeza na ikakaa ni kama hakuna kitu imefaa.
Aha. Ndio. Imefanya.
Ukimeza usikae kama kuna kitu umefanya.
Ndio.
Jesus winner.
Ndio.
Tunaenda kumeza wote.
Amen.
Wote.
Yes.
Mungu alituambia kifunguo ya Mount Kenya hapa region ameweka hapa.
Ndio. Yes. Ndio.
Ameweka hapa.
Hapa.
Kwa hivyo waganga wote wako chini yetu, washai wote wako chini yetu, mapepo wote wako chini yetu.
Yetu. Yetu. Yetu. Wote
Kinyamo kwa huo ndangari ndio.
chini yetu.
Hata huyo mama anahesabu maombi kwa maandishi yako chini.
Chini yetu.
Maana kifunguo iko Hata huyo anakuambia muge maita mugwanja ako chini
Hapa. Aha. yetu.
Hata huyo anakuambia mukombes ako chini yetu.
Ehe. Yetu.
Hata huyo anazunguka usiku akisema utashanganyikiwa.
Ndio. Yes.
Natangaza wote wako chini ya miguu yetu.
Wote. Ndio.
We kanyaga, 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 kanyaga.
Yeah.
Hey.
Hey.
Nasema hivi.
Ndio.
Hey.
Hey.
Nasema hivi.
Ndio.
Narudia hivi.
Yes.
Wewe si wa kutishwa na damu ya kuku.
Ndio.
Wewe si wa kutishwa na damu ya ng'ombe.
Yes.
Wewe si wa kutishwa na damu ya beberu.
Ndio.
Sisi tumenunuliwa kwa
Yes.
Ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Damu ya Yesu.
Hey!
Hey.
Walituma wasichana wakuangushe, wakatuma vijana wakuangushe.
Ndio. Yes.
Waambie tulipita hiyo mitihani, tulitoka hapo.
Tulipita. Ndio.
Hiyo chapter ya kuanguka tulimaliza.
Yes. Hatuko hapo.
Na nataka kusema hata chapter ya kurogwa tumemaliza.
Ndio. Amen.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Yeah!
Hey.
Jesus Ministry Nkubu Branch.
Winner. Kobobo. Yes.
Naongea na mchanga, naongea na bahari, naongea na mito, naongea na milima, naongea na mabonde.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mahali nguvu ya giza imewekwa ambayo inakutisha.
Ndio. Yes.
Jehova amesema amekuweka mbali na hofu zote.
Ndio. Amen.
Unasikia hofu? Oh, hofu ni nini?
Hofu. Kuogopa.
Utanijua.
Ehe.
Nitakufungia.
Ehe.
Nitakufasia.
Taona.
Na wewe unaanza kutetemeka.
Yes.
Nimeambiwa na huyo ni muombaji hatari. Wacha nikwambie, Mungu hajibiki maombi machafu.
Yes.
Ukiona maombi unaomba maombi machafu na inajibiwa, huyo sio Mungu amejibu.
Ndio. Yes.
Hiyo ni mapepo imekusaidia kujibu.
Ndio.
Hey!
Hey.
Hata pasa ibana mbele baambiterie kibali.
Aha.
Kwani sisi tuko wapi?
Mlima wa Bwana.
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 Wewe uko wapi?
Mlima wa Bwana.
Natangaza leo, narudia tena na tena leo, yeyote amesimama kinyume na maisha yako, yeyote amefunga, yeyote amechora misalaba kwa hewa, yeyote ameandika namba kwa mchanga, ati wewe utachanganyikiwa, nasema itarudi kwake, itarudi kwake, itarudi kwake, itarudi kwake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Imrudie.
Hey!
Hey.
Wewe unajua tuko mwezi gani? Uliza jirani tuko mwezi gani? Mama Jackie tuko mwezi gani?
Tuko mwezi gani?
Tuko mwezi wa Tunaanza kunusa mwezi wa Mimi nasema hutavaa manguo Disemba peke yake.
11. Disemba 12. Amen.
Tutaanzia hapa.
Yes. Hey, hey. Tuvae mapema.
Na uache mawazo.
Ndio.
Ate nitabarikiwa nikifika miaka 30.
Yes.
Hiyo hapana.
Hapana.
Nasema utabarikiwa saa hii.
Ndio.
Utabarikiwa saa hii.
Yes.
Utainuliwa saa hii.
Ndio.
Utaendesha gari saa hii.
Saa hii.
Hey.
Hey.
Ate utajenga Mapema.
Ate mapema. Ndio.
Utaolewa Mapema.
Mapema. Yeah.
Hata nitaolewa na nani? Ngojea anakuja. Hiyo si kazi yako.
Yes.
Mwachie Jehova.
Ndio.
Ate nitaoa nani? Wachana hiyo.
Yes.
Anakuja. Tell your neighbor somebody is coming.
Anakuja. Somebody is coming.
Somebody is coming.
Anakuja.
Hey.
Hey.
Na ninataka nikuambie kuna vitu unafaa uvunje kwako.
Ndio.
Hiyo kioo ya nyumba yako unajiangalia nayo inakwambia umezeeka.
Yes. Ndio.
Enda vunja hiyo kioo.
Yes.
Iambie we kioo, we ni muongo sana.
Ndio.
Mimi sijazeeka na mimi sijachelewa.
Yes. Ndio. Yeah.
Hata unajiangalia.
Aha.
Oh, na vile miaka imeenda.
Aha.
Unajifinya finya.
Ndio.
Niko ama siko?
Aha.
Vunja hiyo kioo inakudanganya.
Kwa jina la Yesu.
Vunja hiyo kioo inakudanganya.
Ndio.
Natangaza wewe hautaishi kwa sababu ya mambo ya kioo.
Yes. Ndio.
Utaishi kwa neema ya Jehova.
Yes.
Jehova amesema hatatuweka mbali.
Ndio.
Hatatuweka mbali na hofu zote.
Yes. Te.
Hey, pesa itatoka wapi?
Hey. Aha.
Biashara itatoka wapi?
Aha.
Mtoto atatoka wapi?
Aha.
Achana na hiyo.
Achana na hiyo.
Watoto wamekuja nyumbani watakula nini?
Ehe.
Wachana na hiyo.
Ndio.
Watoto wewe ulikuwa pipe ya kuwaleta Kenya.
Yes.
Mwenye watoto yuko.
Ndio.
Hata si bwana wako, anaitwa Jehova.
Yes.
Jehova Njire ndiye baba wa hao watoto.
Ndio.
Sababu anasema mimi ndiye baba wa mayatima.
Yes. Ndio.
Yes.
Mimi ndiye mume
Ndio.
Yes. Wai wajane.
wa wajane. Na anasema ako pamoja na wale waliachwa.
Yes.
Amen.
Hata uliwachwa, nasema hujaachwa.
Ndio. Yes.
Jehova ako na wewe.
Ndio.
Jehova ako na wewe.
Yes.
Jehova anakushikilia.
Ndio.
Jehova atakusurprise.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes.
Baba wa masikini.
Hey, mjamaa tu alikuja mvuta bangi akakuangushia mistari, alafu bangi ikamuonyesha aende, akakuachia katoto kamoja.
Hey. Mm-hmm.
Sasa unachako ukisema Mungu, haki mimi Mungu, mimi Mungu ni kama siwezi jisaidia. Wacha nikwambie, simama jikukuta mafumbi.
Yes.
Maandiko inasema amuka jikukute mafumbi.
Ndio. Yes.
Asubuhi yako imefika.
Ndio.
Natangaza hapa hautaibishwa, hapa hautashindwa, hapa ni Jehova atakuinua.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hey.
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 Na ninasema hivi, kama umeoa mke na mtoto, penda huyo mtoto na mtunze.
Yes.
Uache ujinga.
Ndio.
Kate gakwa ikao.
Uh-huh.
Ikao we mwendo utaijie nako. Penda hata yeye.
Ndio.
Somesha hata yeye.
Yes.
Huenda wale wako umezaa wakose kukusaidia, lakini huyu unachukia akusaidie.
Ndio. Yes.
Nasema watoto ni baraka kwa Jehova.
Ndio. Amen.
Eh?
Hey.
Juu kuna wengine mnachukua ndanda, anakuambia niko na watoto wawili, mimi sikutaki. Unamwambia haki ya Mungu nitawapenda, nitawasomesha, sitawaacha, sijui nini. I promise, I swear na dhahabu. Ukishampata hivi, anakuzalia kamoja na anaongeza kengine. Unaweza kumwambia na hawa sasa, hawa wanafanya nini? Waende. Waende kwao. Nasema hakuna mahali wanaenda.
Man.
Kama ulichukua mtu na mizigo utabeba mpaka Yesu arudi.
Yes.
Hey!
Hey.
Hey!
Yeah.
Mama ndiye anaguswa. Hey!
Hey.
Si ni kweli wa mama?
Ndio.
Alafu unakosewa
Maana
Mungu amesema atatuweka mbali na hofu.
yote.
Ati uliolewa kifua ikiwa saa 6 hivi.
Yeah.
Sasa umesalishwa kuzalishwa watoto watoto watoto.
Ndio.
Sasa umeinama. Ndio mwanaume anakuambia wewe kwenda huko.
Yes. Ndio.
Natangaza utatishwa.
Yes.
Mafuta ya Jehova itakutetea, itakuweka mbali na mapepo, mbali na.
Ndio. Yes. Ah.
Kuna watu wasemi amen. Unajua ni nani? Kama umeolewa na mjamaa akiwa na mtoto, hata huyo mtoto penda.
Kabisa. Penda. Penda.
Si tupende wale umekuja nao peke yake, hata wale umekuta penda.
Hapana. Penda.
Ndio Mungu akuweke mbali na hofu zote.
Zote. Aha. Sema baba.
Na hiyo shinda, unajua nikiongea nikiwa hapa, wewe unaweza confuse, ushinde kutofautisha Mr. Jacob na Reverend Jacob.
Ndio.
Hapa sasa niko kwa ofisi ya Reverend Jacob.
Yes.
Nikwambie kitu.
Aha.
Unaona waombaji wale wanaombanga sana
Yes.
na kuna shinda iwaondokeangi, ni kwa sababu kuna mahali mtoto analia.
Ndio. Yes.
Kuna mahali mtoto, na Mungu anasema atamtenga na hofu.
Analia.
So ujua hata huyo mtoto ni wa Mungu.
Zote. Ndio.
Nasema hata huyo mtoto ni wa
Ni wa Mungu.
Uliolewa na mwanaume ako na watoto, ita hao watoto, chukua wote, changanya na wako, lea wote pamoja, wapende kama wako, utaona Jehova atasikia maombi yako.
Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Baba, kwa nini usemangi? Baba, kwa nini uliniacha? Baba, kwa nini, kwa nini?
Aha. Ndio.
Na yeye ananituma leo nikuulize, kwa nini unatesa kiumbe chako?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Uko na mtoto wa sister yako, uko na mtoto wa brother yako, anakaa kwako, watoto wako ndio wanakula nyama steki, wake unawapatia mifupa.
Ndio. Yes. Ndio. Ehe. Yes.
Siku inakuja
Ndio. Eh.
It is coming.
Simama unisalimie Mama Jackie.
Yes.
Simama unisalimie.
Ndio.
Simama. High five. Ni hivyo.
Amen.
Thank you. Nasema hivi.
Ndio.
Kama kuna mtu analia mahali sababu yako.
Yes.
Hey!
Hey.
Sababu Hata ukifast 8 days.
yako. Kweli.
Ni kazi bure.
Yes.
Mungu atakwambia fungua fasting.
Ndio.
Chukua huyu mtoto.
Yes.
Chukua huyu mwingine.
Ndio.
Wapee chakula.
Yes.
Wapee mavazi.
Ndio.
Wapende.
Yes.
Hata si lazima ufunge sana. Nitakujibu nikiwa Jehova.
Ndio. Yeah.
Eh?
Yeah.
Na wale uliolewa na mwanaume ambaye ako na pesa.
Yes.
Wanaume na wao waache wakuwe wazuri.
kiburi, Ndio.
Wacha nikwambie, pesa ni kama tundege.
Aha.
Zinapeperukaga.
Yes. Yeah.
Na usiringi ate vile uko na bidii ya kutafuta.
Aha.
Kama kuna mwanaume ako bidii ya kutafuta pesa ni makanga.
Yes.
Nani anamkanga mbele ya makanga?
Hakuna.
Nani analala wa mwisho kama makanga?
Ni makanga tu.
Yaani mpaka stage magari zinaisha na abiria wanaisha.
Ndio.
Ndio makanga ana ngivu hapa anasema sasa Wacha niende nyumbani.
Anabebwa na ile ya mwisho. Ndio.
Na analala 5.
Yes.
Ako stage.
Anabebwa na ya kwanza tena.
Anabeba na ya kwanza tena.
Na usiku alibebwa na ya mwisho.
Alibebwa na ya mwisho.
Yes.
Na huyo makanga ile bidii ameweka hana kitu.
Ndio.
Hata ng'ombe hana.
Hana.
Hata kitanda hana.
Hana.
Hata bibi hana.
Yes.
Wewe ukiona unaguza hapa na pale pesa inaingia, ni Jehova amekutenga mbali na umasikini.
Yes. Masikini.
Na akikuheshimisha na wewe heshimisha watu wake.
Ndio. Yes.
Hapo hakuna imani, kuna mahali tumegusa.
Ndio.
Hey!
Hey.
Narudia tena, ndio Mungu akuweke mbali na hofu.
Ndio.
Penda watu
wote.
Nikwambie kitu kingine.
Ndio.
Kitu kingine.
Yes.
Mungu amesema maadui zetu.
Ndio.
Hapo mbele amesema maadui zetu watakuja, wataanguka mbele yetu.
Ndio.
Hata hatujawagusa.
Yes.
Hatuja
waguza.
Ambia jirani yako beba Mungu.
Beba Mungu.
Beba upendo wa Mungu.
Beba upendo wa Mungu.
Usimwambie, mwambie beba Mungu.
Beba Mungu.
Beba maombi.
Beba maombi.
Silani maombi.
Silani maombi.
Verse 15.
Soma baba.
Tazama.
Tazama.
Yamkini watakusanyana.
Watakusanyana. Ngoja twende sasa pole pole. Watakusanyana.
Yes.
Waambiane tutume kuangaratana.
Aha.
Waambiane tutume roho washirika wasingie Jesus hina.
Ndio.
Waambiane tutume hata hii mvua ilinyesha.
Aha.
Hata hii mvua ilinyesha leo.
Aha.
Hii haikuwa mvua ya Mungu.
Kweli.
Zingine ni mvua za kimapepo.
Ndio. Wasikuje.
Jana asubuhi ilinyesha.
Pana.
Mbona inanyesha leo? Lakini I thank God Jumatano niliambia wale tulikuwa nao mubebe miavuli mzuri juu Sunday. Mwambia Sunday mubebe miavuli, nasikia neema ya kutanyesha. So mimi nikikuja nilikuwa najua kutanyesha. Hata niliposikia kunanyesha usiku niliambia Mungu asante. Sasa jitukuze. Lakini kuna mashujaa wako hapa.
Amen.
Wamesema hata ikinyesha ya mawe, nitaenda, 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 nitaenda.
yes, yes, Ndio.
Sasa huyo Mungu anasema, soma sasa hiyo mstari. Kusanyana,
tazama watakusanyana.
Angalia makeja. Same si utuambie na kimele.
Bakothurana.
Soma bundi same akiinterpret.
Tazama
tega
Raitheria ukarionwe.
Raitheria.
Soma.
Watakusanyana.
Bakothurana.
Lakini si kwa shauri langu.
Ende te kwa wendo bwakwa.
Ende ti untu bwakwa.
Same na arathomokere.
Watu wowote,
watu wowote, waganga, wachawi, kabila yote, geciaro, nini,
yes, ndio,
watakao kusanyana juu yako,
bakothurana ni untu bwaku,
barabaka bakothurana untu bwaku,
baria bakothurana na untu bwaku,
wataanguka kwa ajili yako,
bakagwa nthi ni untu bwaku.
Kwa sababu Mungu ametutenga mbali na Ambia jirani yako, mimi nimewekwa mbali na hofu.
hofu zote. Mimi nimewekwa mbali na hofu.
Do not bring giciaro here. Hapa tumetengwa mbali na hofu zote.
Zote.
Tuko mbali na hatari zote.
Ndio.
Yeah.
Hey, hata mvua ikinyesha usiogope.
Hey. Ndio. Yes.
Bwana ametutenga mbali na hofu zote.
Yes.
Maji haitaingia kwako.
Ndio.
Kile nataka kiingie kwako ni baraka na miujiza.
Amen.
Pokea baraka na miujiza.
Yes. Miujiza.
Yaani watakusanyana.
Ndio.
Watakusanyana chini ya mti. Na mimi nasema hivi, yeyote amepanda mlima juu yako ati akumalize, ataisha yeye mwenyewe.
Yes. Amen.
Haujashika.
Ndio.
Ati mtu amelala kwa pango.
Aha.
Woo, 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 woo. Ati anasema uchanganyikiwe. Ati anasema uishe. Si angoje Josephine nione ukisema yes I do.
Amen.
Na usiniletee mambo ya miaka hiyo ni yako.
Yes.
Kila ninajua Mungu wetu atusumbuangi na mambo ya formula.
Ndio. Yes.
Anakujanga direct, nitakubariki.
Ndio.
Direct nitakuinua.
Yes.
Direct nitakupatia mtoto.
Ndio.
Direct nitakupatia kibali.
Yes.
Lakini formula ni yake.
Aha. Yake.
Kama kuna kazi ngumu ni kutafuta formula.
Kweli.
Pythagorean theorem. What is X,
Find X.
Y na K? Find the circumference area. Cone.
Find angle.
Find angle.
Angle X.
Mungu atuambiangi hizo.
Aha.
Tuambianga angle X, angle nini, circumference area, pi r square timinda na kare. Wacha nikwambie, ate kare 1 kare 2. Natoa hiyo naweka kare Jacob.
Yes.
Weka yako hapo.
Ndio.
Kare Reverend Jacob.
Yes.
Ajenge kanisa.
Ndio.
Kare washirika.
Yes.
Waja.
Hey, hey. Ah.
Mimi nasema hivi, Mungu wetu wa Jesus Winner ni Mungu anaongea na mambo inafanyika.
Ndio. Yes.
Nasema kama uliambiwa utabarikiwa, mtu yeyote asikuvunje moyo.
Ndio. Amen. Yes.
Wachana na Bible nisikie. Nasema kama uliahidi utabarikiwa, na cheki itaanza kulipo.
Ndio. Yes.
Mtu yeyote asikusumbue.
Ndio.
Hey.
Yes.
Mungu wetu akiongea,
Ndio.
Mungu wetu akiongea, akiahidi,
Ameongea, anatenda.
Ngojea.
Ngojea.
Tulikuwa kanisa kanatoshana hivi.
Yes.
Si ndio Wambui? Tulikuwa kanatoshana hivi. Tukasema baba baba baba. Tukafika hapa. Sasa tukiwa hapa, ametuambia anatupeleka kwa ile ya magorofa.
Yes. Amen.
Na tutaingia, tutaenda, we ngoja.
Yes.
We ngoja.
Ndio.
We ngoja. Na ninaomba Mungu pale hutaenda na bonda.
Amen. Yes.
Pale utaenda na gari yako.
Ndio.
Pale huendi miguu.
Yes.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana.
Pale unaenda na Range Rover yako.
Amen.
Unaenda na V8 yako.
Yes.
Yeah.
Hey, hey.
Na usiniletee historia ya kwenu.
Ndio.
Ate kwetu tukuja hapo kuja hapo nao.
Aha.
Ate kwetu hatujisaidiangi mkiwa na nani? Toka kwenu.
Toka.
Jitoe kwa roho ya kwenu.
Yes.
Sema mimi si wa kwetu.
Ndio.
Mimi ni wa Jehova.
Yes.
Mimi si wa kwetu.
Ndio.
Mimi ni wa Jehova.
Amen.
Hey.
Hey.
Kwanza fanya mkono hivi, sema sitaitwa na roho ya kijiji.
Sitaitwa na roho ya kijiji.
Tena roho ya kijiji nakwambia urudi ukapike chips kwa kijiji. Hiyo ni akili.
Aha.
Wewe unafikiria kwa kijiji wangapi wanakula chips? Wao wenyewe wanakulanga mara moja wakati wamekuja town. Na unaenda na karai na mafuta na mgunia ya viazi kupika kwa kijiji. Niliona kulipa nyumba, nikaona stima, nikaona sasa na kurauka kanisa mapema, acha nipikange chips hapa. Chips. Hiyo ni roho ya kijiji inakuita.
Kweli.
Roho ya kukumaliza.
Yes.
Kama unasikianga kurudi nyumbani, ambia jirani yako sirudi.
Sirudi.
Eh?
Yeah.
Sasa unaendea nini? Sasa maybe wethrogerete.
Hakuna.
Kanyombo kalotaniri.
Tekeo.
Kaumbwa kenyewe kamemboeka. Kanauliza kapelekwe tao, kandogi kamemboeka.
Aha.
Wow, wow, wow. Moyo na kandogi kanamboeka. Wow, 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 wow. Alafu kanajionea ma na kanamboeka kakiwa kanaangalia mahali ya kuchomokea. Sababu kenyewe kamemboeka. Mwenye boma amemboeka. Pusi. Na keti pale inakuangalia.
Yaani ndogi imerogwa, panya imerogwa, mwenye hizo vitu amerogwa, wote wajisaidie. Na wananiambia nasikia kurudi kwa kijiji, kijiji gani? Kuliko simame useme sirudi, hapa nitabarikiwa.
Ndio.
Kijiji nikienda naenda kuinua wale wako huko.
Yes.
Kijiji kama utarudi enda ukawekee stima.
Kweli.
Ukirudi enda ukawekee maji.
Ndio.
Ukirudi enda ukawajengee.
Yes.
Ukirudi pelekea baba mama ng'ombe nzuri.
Ndio.
Hey.
Hey.
Si kusema unarudi kijiji. Umemisi mokimo. What is mokimo? Mimi nasikia kurudi kijiji. Nasikia nimemisi sauce na sauce huyu mwenyewe alikuroga. Kwani wale wanakulanga tumbako walifundishwa kula tumbako na nani? Sauce.
Shushu.
Ulikuwa unajua anakusumbua, anachukua tumbako tia dakika mbili kanalala. Anaenda kazi zake. Amelewa. Alafu sasa ule shoshi anakuita. Alafu usiniambie umeota na ati na mtu alikufa, ati akikwambia sijui pesa iko wapi, sijui uende town gani, sijui uende wapi. Hiyo ni mizimu. Haleluya.
Amen.
Wewe si wa kuongeleshwa na mizimu.
Yes.
Wewe mtu umevaa simati kama wewe unaniambia unaota na nyanya yako. Wewe si nyanya yako kwa mtu ameokoka.
Aha.
Natangaza kuanzia leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama utatokewa na mtu, wacha utokewe na mchungaji wako.
Ndio. Yes. Amen.
Na Jumatano nilisema nitaenda patrol kwa boma za washirika.
Ndio. Yes.
Si kimwili, ni kiroho.
Ndio. Yes.
Hata leo nitatembea.
Ndio.
Leo nitatembea kwa nyumba yako.
Tembea.
Leo nitatembea kwa hiyo nyumba.
Ndio.
Tembea.
Hata kwangu ulitembea baba.
Eh?
Ulitembea.
TV imeingia.
Imeingia.
Alafu Jumatano niwaambia nitatembea.
Aha.
Yes.
Suti umevaa
Nimevaa a shopping
Ndio.
na shopping na uko na kitu.
na niko na kakitu kabisa.
Haki ya Mungu.
Tembea tena, tembea tena.
Nitembee tena.
Tembea hata leo.
Ah, John hataki nitembee kwake.
Tembea, tembea, tembea.
Ehe.
Yes.
Hata ukikataa nilitembea ile last week.
Ndio.
Madamu akakuja kwa huduma, akaijua kuna kazi mzee ataenda na itampatia pesa.
Yes. Ndio. Yes.
Ulienda hukuenda? Ngoja nikwambie, kama baba yangu ni nabii, hata kama sitatabiri ile kubwa, sitakosa kandogo, kadogo tu, kadogo.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah, yeah.
Hey, sitakosa kadogo.
Yes. Kadogo.
Akisema Kenya ipone, na mimi nasimama nasema Nkubu.
Ipande.
Acha nikwambie, my spiritual father akisema Kenya inaenda kubarikiwa, na mesa hiyo, na mimi nakuja hapa nasema Bwana amesema
Yes. Yes.
Meru inaenda kubarikiwa.
Amen.
Na wewe si uende useme kwako.
Yes.
Leo jitoe wazimu. Ingia kwa hiyo nyumba yako.
Ndio.
Useme rika.
Yes.
Asema Bwana, hii nyumba imebarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Majirani waseme nabii mgeni amekuu.
Amekuja.
Sema Ria.
Ria.
Sasa nasema useme na usemi. Sema rika.
Rika.
Nabii mzee hata niua.
Yes. Amen.
Leo nitatembea.
Yes.
Na kuna vitu nitapiga teke zitatoka kwako.
Amen.
Unaona hizo masilipasi umeshona?
Yes.
Hizo tunaweka nje.
Ndio.
Hiyo karai umeshomelea hiyo.
Yes.
Hiyo ni roho ya kufuta umasikini.
Ndio.
Hizo zote tunaondoa.
Yes. Ziondoke.
Nataka karai mpya hapo.
Amen.
Hey.
Hey.
Na silipasi mzuri ya ndani na ya nje.
Yes. Ndio.
Na ka TV pale. Na kiti.
Yes. Ndio.
Na fridge.
Yes.
Na dispenser maji moto pale.
Amen.
Teme tongi na baketi na that on the blue. Kanywa maro. Dondo hero. Fanya hivi, sema nimekataa maisha mbaya.
Nimekataa maisha mbaya.
Hey!
Hey.
Asha, asha. Asha, fanya hivi, asha, asha, asha. Fanya hivi. Alafu ruka, ruka. Sema nimetengwa mbali
Nimetengwa mbali na maisha mbaya.
na maisha mbaya. Ndivyo.
Amen.
Leo nitatembea. Eh? Hiyo panya inatembeanga kwako. Leo haki ya Mungu nitatembea kwa hiyo nyumba.
Amen.
Hizo panya zote utakuta asubuhi zimekufa.
Yes.
Na si mimi nitakuja, ni malaika wangu, malaika, malaika.
Ndio. Yes.
Hey!
Hey, hey.
Na nikikuta yule anakuroganga, atajua ajui.
Yes. Amen.
Ambia jirani yako atajua.
Atajua.
Unaona unakuja kwa kanisa kumeza watu. Konga konga tumbo hivi sima sita meza watu tena.
Sitamesa watu tena.
Hey, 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 hey.
Hey, hey.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Umeze baraka.
Mese baraka.
Umeze miujiza.
Amen.
Hiyo nyumba nitatembea leo. Unaona hiyo kiti umetega? Eh? Atemeralia ukuta.
Yes.
Hiyo kiti.
Ndio.
Na iko na kitambaa, iko na tulaini tulaini.
Yes.
Na tumaua.
Ndio.
Twa samani.
Yes.
Hiyo natoa nje.
Amen.
Hey.
Hey.
Na wengine mko na meza zimevunjika. Umeweka ni arandite hiyo naona ama ni super nguru. Hizo meza Ninazitoa nje na tunaweka mpya hapo.
Yes. Yes.
Na inafanyika.
Fanyika.
Na hiyo kanjiko tunatoa hapo.
Yes.
Hiyo kanjiko imeng'oka mlango.
Ndio.
Hiyo njiko imeng'oka Na ingine imetegwa Na kamawe.
mlango. mawe.
Hiyo njiko tunaitoa hapo.
Amen.
Sema itoke, sema itoke.
Toka, toka, toka.
Sema, sema, sema.
Toka roho ya umasikini. Toka.
Hey.
Hey.
Nasema hiyo njiko leo.
Ndio.
Ambia jirani yako leo.
Leo.
Mwambie leo.
Leo.
Mwambie sio kesho.
Sio kesho.
Anasema aje?
Yeah. Ni leo.
Mwambie leo ni leo.
Leo ni leo.
Nasikia leo tunatengwa na roho ya aibu.
Amen.
Hey.
Hey.
Roho ya kuchumbiwa unatupwa.
Ndio.
Hiyo haitakuja kwako tena.
Amen.
Hey.
Hey.
Huyo kijana anakuja anakuambia you know, you know, you know, anaenda. Kuanzia leo anjaribu.
Yes.
Akikuja tena, huyo tunamweka super nguru hapo.
Amen.
Hapo.
Yes.
Na tumweke roho yako ndani yake.
Oho.
Aende akiimba wewe. Unaitwa nani? Mwenyana moto anaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Eh? Eh? Martin, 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 Martin. Martin, Martin, Martin. Unaitwa nani? Rayfon, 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 Rayfon. Unataka baraka ya kusherekea? Wachana na huyu mtu ako na skrini sijui ya 70 inches.
Yes.
Hapo hakutawahi kuwa na genuine love.
Kweli. Kweli.
Hiyo remote unaona mrefu, achana nayo.
Amen.
Ati unaingia kwa nyumba iko na dispenser inatoa maji baridi na moto.
Yes.
Anza kusema finally. Ati ndufe mbili. Kitanda inangonyoka hivi. Acha nikwambie.
Yes.
Anzia pale kwa carton.
Ndio.
Anzia pale kwa carton.
Amen.
Yaani unataka from nowhere uanguke kwa kitanda ya 7 ni 7 by 7.
6 by 6.
6 by 6. Kuna 7 by 7. Yaani 6 by 6 kuna na pande sawa, kila na nyingine ni sawa. Hiyo maisha uta enjoy. Ansana na mjamaa mahali hapo chini.
Yes.
Ansana na mjamaa kwa ikamburaketi, huyu anafuruta pande mwingine anafuruta pande hii.
Aha.
Ako kafomba eh?
4 by 3.
Kafomba kamburaketi. Kamburaketi kale kadogo.
Yeah.
Unafuta mpaka unasikia kasema vile kamejikasa. Wewe amekaza unasema sawa. Hello.
Hello.
Akivuta na wewe.
Navuta.
Hiyo nyumba inakuanga na upendo.
Isana.
Si ile huyu anajikuta kwa ile kona, mwingine kwa hii kona, ni asubuhi mnakutana mzo mnalala.
Aha.
Hiyo ni wale walianza zero, Wakifika hapo hawananga shida.
Yes. Kweli.
Lakini from nowhere uangukie maji ya mandimu.
Ehe. Ndio.
Uangukie maji ya juice.
Juice. Ya chungwa.
Ni ndera tu unazunguka nazo hivi.
Yes.
Nikulinga hii matuine. Kama haujafika wakati wa kuheshimishwa, wacha kujiheshimisha.
Yes. Ndio.
Hey!
Hey.
Kai, iki kinyaga kingekita na hiyo gari yake ngini na kina kingi. Eh? Nilisema hivi. Wanaume wale wako na magari ni wasee wa wenyewe.
Na wesi.
Yes.
Wandanda wale mnatafuta mshikaji aliye na gari, mwanaume aliye na gari Prado, Range Rover, Lexus, Sport, Porsche Cayenne,
Yes. Kaene. Ehe.
Audi Discovery, name them all. Ni mzee wa wenyewe, mjambazi.
Wa wenyewe. Yes.
Au watu wawili. Au mtu amekata shamba kwao, ameuza.
Yes.
Huyo kijana amekata shamba.
Ndio.
Haya, tufanye research. Uko na gari ngapi?
Hakuna.
Oh. Si ni kijana? Hautaki huyu.
Pana.
Hautaki huyu ha?
Hana.
Iseme kwa baba naitisha sami.
Aha.
Baba naitisha sami. We. Uko na gari ngapi?
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Na huyu jamaa kwa bidii.
Kabisa.
Huyu anaendanga usiku na mchana kutafuta pesa.
Kweli. Aha.
Kwa nini huna gari?
Nitanunua.
Utanunua. Unasikia ako na maono?
Aha.
Sasa mundanda unashuka nywele unasema msitaki huyu. Amechapa. Orenda mzee, hebu simama.
St. Joseph's.
Simama. Orenda mzee wena ngerima.
Aha. Aha.
Eh? Na kuna jamaa ameishi Gutwira, kuna mundanda ameishi Gutwira wapi?
Hapo.
Mnapewa tu matunda. Kamkate imepakwa Blue Band, ikafika mahali akapandishiwa kaanza kupakiwa peanut. Blue Band isijae sana. Eh? Na biwa hii tai na hii shati isipelekani. Alafu ndio unamwona una kai kimemachi vipoa.
Aha.
Wow, nina kinoki. Unanoki mzee wa wenyewe. Lakini huu mshamaa hata hana kitambi, lakini si kwamba hana, ako nayo. Ni vile haijamea.
Aha.
Kwani hana tumbo?
Ako nayo.
Iko. Ni vile bado hajapata mtu wa kumupiki.
Chakula inaingia hapo. Githeri inaingia. Kumpikia.
Unajua wanaume wengi ni Mungu tu anawasaidiaga. Ni Mungu. True of God, ulikula nini usiku? True of God, ulikula nini usiku? Sasa
Haina jina.
ngoja.
Chakula haina jina.
Leo tunatengwa mbali na shinda na hofu zote.
Kweli.
Usiku ulikula nini?
Kanyama na ugali.
Eh?
Kanyama na ugali.
Kanyama na?
Ukali.
We, ulikula nini?
Nilikula nduma.
Ndoma. Huyu alijaribu. Mimi nilikuanga wa mkate na chai. Ugali, cabbage. Mchele, cabbage. Sasa unatarajia atoe kitambi?
Hakuna.
Na hiyo unasikia ndoma mbili zilikuwa zimeletwa kutoka kijiji. Ni likely. Sasa wewe unataka kitambi, si ndio? Iko, lakini ngojea time. Ambia jirani yako ukitengwa mbali na mateso,
Ukitengwa mbali na mateso.
be patient.
Be patient.
Hey.
Hey.
Thank you. Hey.
Hey.
Utengwa mbali na mateso.
Na mateso.
Uache kuomba baba, unaangalia nyumba unasema kai hii nyumba nikiingia hiyo mimi na oh kai hiyo imejengwa tiles nikiingia hapo kai, alafu nishike duster hivi. Nikiosha. Uosha ya nani? Ni huko dhambi huko kwena ndo. Unaosha nyumba ya nani? Kichwa iko sawa? Uone utatoshea kwa ndishi. Takataka tu. Ukekera news na TV na itekari kwa. Azia kanyumba ya mbao.
Kweli.
Wandanda wale mnataka kuolewa. Ukiona kijana anakupiga raundi za kukupeleka kwao, ati tutaenda next week, alafu next week anakuambia niko shift. Na hataki ende akuta kanyumba ile alitairiwa kanaitwa a Mexican cube.
Mm.
Kameinama hivi na kakona magazeti ndio yameshiba meanya meanya. Alafu unashida nitampeleka sasa akaone nini huko. Mupeleke huko.
Yes.
Mupeleke huko.
Ndio.
Kama ni wako ni wako, kama si wako ataendanga mapema. Mwambie aendanga.
Kweli.
Na ukipelekwa hapo ukiona nunua magazeti mingi jasa. Weka hata juu.
Getagwo maskan, Reverend.
Maskan? Keta maskan, yeah.
Getagwo maskan.
Anaitwa maskan. Ukipelekwa maskan, ukikuta gazeti muongeze hiyo version, weka juu siringi, weka ya chini. Alafu natafuta kakaratasi kilia. Natandika juu. Ikere na kirundu kia gazeti atetha na useme Mungu nisaidie tuanze maisha hapa. Ukikuta nyumba iko na mlango kubwa na vioo na inametameta, sema thank you Jesus, na Baba nipe neema ya kuangalia na kupita.
Kweli.
Ni kama wanaume wengine na wao wanaoa mtu sasa ukioa, unajua wadada haya wakifika wananga stress. Ya akifika
Imefika.
amerelax, hata nywele anaweza achilia. Anaweza achilia sababu amefika. Na unaanza kusema kaka ni size, sinaitwa size? Size 8. Kuna size 8 pale. Wewe kama umefika wacha kukua shapeless. Unakula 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 mpaka ukethira mtu atete akariwa ati anorera. Fanyanga hata mazoezi, mwili inakuwa fiti, inatoa shape hiyo unasema hate. Fanya mazoezi toka kwata na ukagwata na mongo kethira ukario weta nkunguru mone nene kingi. Mpaka mzee anakuambianga endanga na ku sababu hataki mshikane mkono, mnatembea. Unafanya mazoezi na unakula balance right, na unakunywa maji mengi.
Mingi.
Nakuta mtu amenona mpaka hata ana stara ya kuweka mdomo fulani. Hey. Haleluya!
Amen.
Nasema leo Jehova kutenge mbali na hofu zote.
Amen.
Eh?
E.
Ni vile tuko kwa mitandao, ni vile tuko live. Unaolewa mpaka hata uvai gavana, ni gavana ama ni nini? Nakuta mtu ako hivyo. Agereta ikombe harakari ou. Pocho pocho pocho. Alafu ukauga mzee na gotere na iwo irekirie. Haleluya!
Amen.
Natapasa kuuga kankuga atiri. Unafanya mazoezi?
Mazoezi.
Mwili itaki kuwa soft sana, inafaa inakuwa ngumu kiasi. Unavaa nguo decent. Nguo inavutia mzee kurudi mapema. Si kuvaa kinguo unakuta blouse pande iko juu, kina iko chini, hata imure minjorua. No kuremera. Ikambanereko. Yaani wewe hujaikuta wamama wengine hata wajuangi ni saa ngapi? Ajuangi hata ni saa ngapi aitire nguge umira ndongo gine. Yaani alifanya kazi kichwa ikarukia kwa ka. Yaani kichwa yake ni ng'ombe, kufagia mbuzi, kuku, kupeleka maziwa, mtoto ameenda shule, kufagia nyumba, sokoni mbio, hata hajui Kenya vile inaendelea. Hata fashion ya nywele ikibadilika hakumbuki. Unajua kuna mtu ukimuuliza ujiangalie na kioo lini hakumbuki. Kuuliza kiai, hankogorwa. Ya nini? Kwani naolewa? Using'are sababu unaolewa, ng'ara sababu ya maintenance. Be jirani yako, maintain your family. Maintain your standard day.
Maintain your standard.
Hey!
Hey.
Unaenda unashuka nywele unachanganya na turangi kidogo. Yes. Sasa ingine unatafuta tafuta hata tumacho ine. Ndio macho ina shida. Unagonga tumacho ine. Yeah, glasses.
Amen.
Na unalamba ile kitu mnalambanga. Yeah.
Na hapa yus. Na unatokea town. Naacha watu wakichanganyikiwa kidogo. Mpaka mzee akikuona town anasikia. Ndio unaona wazee wamepotelea kwa maune. Na kunywa hodhi, unakunywa hodhi. Pitia hapo kwa hodhi ukiwa umeng'ara mzuri na mwambie hai baba nani habari mzuri. Pita unaenda home utasikia taambia maune tuonane kesho.
Kabisa.
Ende wo kuoneka thokone akitheti guchereri. Hallelujah!
Amen.
Eh? Burana ni imwe. Burana sweta ni moja, raba ni ile ile. Hata utaki kuvaa kiatu ya bei ghali, familia iishe. Utaki kushukua, hata familia isiishe. Hata siku kula utakula mzuri, hata familia isiishe, pesa isiishe. Ni nani anatafutiwa hii pesa?
Ehe. Tia
Ukipelekwa hoti mzee akitisha nyama kilo, wacha kusema tukule nusu, watoto wanarudi shule. Mwambie ongeza kakuota juu yake.
Kabisa.
Harau. Na hoti mtu aendaki kukaa chini hivi. Naka ukiangalia Kenya inaenda aje? Nani anaingia, nani anatoka? Na angalia mzee unaona ni wapi ameangalia sana.
Kabisa.
Alafu unajaribu kupractice vyenye kule anaangalia kuna kaa. Hey.
Eh.
Eh? Yes. Hello. Si uko hapo baba rika ho unafunga fasting ya wiki mbili, alafu mzee anaenda ukiwa fasting. Ati amechukuliwa na nani? Na katata kamevaa t-shirt. T-shirt iko na tumaua tumaua na vitu tuna shine hapa. Si hata utafute. Tununua t-shirt ina shine shine. Yeah. Enda pale karangwa kidogo, wekwa kwa ile kinyungu. Karangwa kidogo, tolewa, panguzwa, tengeneza, kata katwa hizi. Sipungue te nyamuke thanjwe irungi gari uthara bana hapana. Eh? Unakuta hii nywele inapunguzagwa. Unakuta imemea hata imeangalia kama ya chui pande ya mbele mpaka mzee anashindwa, mke wangu ako na pambare ama namna gani?
Kalamba ya mbele.
Ako na pampa ya mbele, hata kukinyesha wewe uko sawa. Unaona vizuri sababu sina yes. Unaenda zinakatwa, zinapunguzwa, zinapakwa karangi nini, unatobolewa masikio, si mbili moja tu. Yeah. Na unabadilisha kuongea kidogo. Sasa baba Tweri, mambo. Unabadilisha kuongea kidogo. Te kwaragia thaa ciothe ya mukebe. Ina Tweri. Yeah. Unabadilisha hata kuongea kidogo bwana. Hello? Ya, ambia jirani yako unabadilisha kidogo.
Badilisha kidogo.
Ruse, wo. Ruse imbio. Ukiitwa Ruse sema kuja sema hi, yes. Umeniita? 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 Usifungue mdomo wako unakunyanisha umeniita? Yeah. Atafuata fuata hii lugha umetoa wapi? Ukuta mmesukuma miaka ingine 10, bandisha kalugha kengine. Weka kasairo ingine. Mkifika miaka 50 ni nini tena? Sikisa sinivyo. Ndiko wakurea marombeni. Ng'ara mzuri, ambia jirani yako ng'ara mzuri. Ng'ara mzuri. Na ukiona nguo ya mtu iko na kamba, wacha kumvurutia hiyo kamba. Unaweza vuruta. Karibu mambo.
Yote.
Ombo kucho kucho rutumo runde. Ona nguo inge chie nami. Kuna hili ingine wachananga na mtu tu. Sema jisukumie utagurumia mbele. Bwana akutenge mbali na hofu.
Amen.
Na wewe utajitenga mbali.
Yes.
Eh? Na maisha ya aibu. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Bali kama ni chakula jifundishe kupika mzuri. Tafuta mtu afundishe kupika nini, karanga, tupa kanyama moja kwa moto. Nyumba inajaa harufu ya choma.
Mzee akikuja akikula chakula anashindwa ni choma anakula ama ni nini. Si mzee kila saa anakujaga anaumwa na tumbo. Sasa ndio maji tumbo imejaa ngesi. Ila ukiulizwa kule amepitia, ameokota. Ameokota sababu na wewe unapika unatombekania tombo. Baba John, unakula? Mwanaume auliza kama unakula. Namuuliza anakula nini? Weka hapo. Mwambie karibu chakula. Karibu chakula. Alafu unamwangalia kwa macho karibu chakula. Tewe karibu bila hapo okay rone. Hapo hakuna amen. Eh? Kim hai. Hapo kuna amen. Ya, na unampea maji tu, maji kidogo. Yaani una practice ile mambo inakaaka kwa mikawa kubwa kubwa. Yeah. Shida ni vile na wao kuna wanaume kupanga ni shida. Ni shida.
Shinda.
Ukimletea maji anakuambia rudisha ulete na kikombe ile ya plastiki kubwa. Hata kuna mwingine anataka kunywa na jagi direct. Upgrade, ambia jirani yako upgrade.
Upgrade.
Sababu Bwana anatutoa level moja.
Kwenda nyingine.
Anatoa level moja, atakutenga na aibu.
Kwenda nyingine. Amen.
Kila hofu imezunguka maisha yako, haitakuona.
Yes. Amen.
Ukitoka hapa, Mungu wetu anasema siku ya leo atakubariki ukitoka na ukirudi.
Yes. Ndio. Amen.
Mikono yako itajaa baraka za Jehova.
Yes.
Ghala yako ijae baraka za Mungu.
Ndio.
Hey.
Hey.
Yeah. Umemaliza? Umemaliza hiyo mstari? Imeisha? 17, soma 17. Soma mstari wa 17. Haijaisha, soma mstari wa 17. Eh?
Kila silaha
Hapo sasa. Kila iliyoundwa kinyume chako, kinyume cha Jesus Winner. Oh my God. Oh my Father. Kila mtu amekaa mahali anapangia Jesus Winner mabaya, anakoroga sumu, anainua mishale, anaweka kwako.
Ndio. Yes. Ndio.
Haitakuona, haitakuona, haitakuona wewe.
Amen. Yes. Ndio.
Kila silaha iliyoundwa kinyume chako haitakuona.
Ndio. Yes. Amen.
Na leo ninasimama kwa hii madhabahu kwa mamlaka ya Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Nasema yeyote ako hapa na uliombewa maombi mabaya, hiyo maombi mabaya inaondoka, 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 inaondoka.
Yes. Ndio. Yes. Ondoka. Yes. Kwa jina la Yesu.
Hata kama ni nani alikulaani, leo ninakubariki kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mwenye alikuambia utaishi kuteseka, nasema hautateseka tena.
Yes. Ndio.
Leo ni siku yako ya kubarikiwa.
Yes.
Eh?
Amen.
Unafanya hii kazi inakataa, unafanya hii inakataa. Unafanya hii shida, unafanya hii shida, unafanya hii shida. Mpaka una shida, Mungu ako wapi? Anasema kila silaha iliyo ndio kinyume chako.
Yes.
Eh? Ati Eleni akojekake Mungu, akojeke Mungu, akojeke Mungu, akojeke Mungu asiende maombi. Hiyo nimerudishia wenyewe.
Amen.
Unasikia utakaa mbali na hiyo hofu. Nyumba yako itakaa mbali na hiyo hofu. Simama kwa miguu yako.
Thank you.
Inua mikono mbele za Bwana. Chukua dakika moja, mbili, tatu. Asa kumwambia Baba, nitenge mbali na aibu na uvu zote.
Baba, pokea sifa. Asante Yesu.
Mungu mtakatifu, jina
Tenge na aibu zote Bwana.
Nitenge mbali na mateso na matatizo.
lako libarikiwe, jina lako litukuzwe.
Tenge na mateso Bwana.
Asante kwa neema, asante kwa nguvu, asante kwa uwezo wako Jehova, tunakutukuza.
Asante Jehova kwa neno lako. Asante maana ni ile siku ya leo ili umetuchagulia tukaokolewe tukakombolewe Bwana.
Asante kama andiko umetuambia kwamba Jehova utenga kinyume na hofu.
Hii ni ile siku umetuandalia Jehova ukombozi wetu.
Baba ni asante, pokea sifa Jehova, kwa sababu wanaopanga mabaya kinyume yetu haitafanikiwa Jehova.
Hii ni ile siku umeandaa Jehova ukatuponye, ukaponye miili yetu, ukaponye familia, ukaponye ndoa, ukaponye kazi ya mikono yetu, ukaponye mashamba yetu, ukaponye taifa letu Bwana.
Ni asante Baba, asante Jehova, asante Mungu wetu, asante Ebeneza, asante Mungu wa majeshi Jehova, timiza ahadi zako.
Hii ni ile siku umeandaa kwa ajili ya kuponya kanisa.
Wamesema ya kwamba watakaopanga na kutunga mabaya kinyume chetu watakapokusanyana Jehova, wamesema ya kwamba sio kwa shauri lako utatuokoa Jehova Mungu, wataweka chini ya miguu yetu.
Kumbuka watu wako Mungu wa mbinguni. Tukumbuke Jehova Ngai tutokapo mahali hapa, tukielekea kule nyumbani ukaonekane, katika kazi na biashara ukaonekane Bwana, kule tutapitia tukaone ukuu wako Mesia, na utufungulie milango ya ushindi, kibali na neema.
Asante Yesu, asante Jehova, asante Masia. Uinuliwe Baba, utukuzwe, timiza maandiko, utimize ahadi yako, utimize mpango na kusudi lako Jehova.
Tukubalie siku ya leo Jehova Ngai, ukatende mambo makubwa na ya ajabu.
Ineta umesema ya kwamba kila silaha iliyotungwa ikapangwa kinyume chetu haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kubali neema yako ikaandamane nasi, kubali kutendea watu wako Baba, kubali kuinua wazee hao Ngai, kubali kuinua wamama Jehova, kubali kuinua vijana na wanarika
Ni asante Baba, asante Jehova. Rima sheketeria ineta rivai riakababosontoria
Jehova. Ni asante Yesu, asante Jehova, maana kila mpango wa shetani, kila njama za ibilisi zimeshindwa.
Kubali kuinua Jehova Mungu ishi milele. Watendakazi wa nyumba hii Mesia, enda ukatupiganie Bwana.
Asante maana mipango zao na ila zao Baba hazina uwezo.
Umesema kila aliyeteswa hatateswa tena, maana utaenda kumpigania wale ambao ni wagonjwa Bwana.
Asante Jehova Mungu, utukuzwe. Tunakubariki Baba, tunakupenda. Asante Yesu, inuliwe.
Enda Jehova ukakutane na mahitaji yao, enda ukaponya watu wako, ponya Jehova kila mmoja, ponya mioyo ambayo Jehova imevunjika, ponya miili yetu Mesia, onekana Baba yetu.
Jehova Mungu, pokea sifa Bwana, maana kila mishale iliyokuwa imeelekezwa kwa maisha yetu inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana Mungu umesema hatutapata na hofu tena, hakuna kulia tena, hakuna kuomboleza, hakuna kifo, hakuna kilio tena Jehova.
Biashara na kazi zetu za kuhitaji, ndugu zetu dada zetu wanakuhitaji, biashara zinakuhitaji Bwana.
Asante Yesu, asante Jehova, sababu uko na mpango na kusudi jema Baba wa mbinguni Jehova Mungu wa uzima.
Onekana mtakatifu, andamana nasi Jehova Ngai, tuondolee kila laana, tuondolee kila kushindwa, ile mikutano wamekutana, kusudi kupanga vile watatuudhi, kusudi kupanga vile watatua, kusudi kupanga vile watatuharibia maisha.
Asante maana Jehova mazuri waliokuwa wamejikusanya na kusudi kutesa na kuhangaisha watoto wako. Asante maana Mungu wanatawanyika. Asante maana Mungu wanaruka mbele yetu. Asante Jehova, lichotari baba zao Yesu, timiza maandiko, timiza neno lako, timiza mapenzi yako Jehova.
Mungu wa mbinguni, leo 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 Bwana, tunaomba ukatusaidie, tunaomba ukatupiganie Bwana, katuvunjie ile nira, katuvunjie ile mitego, katuvunjie ile mikanda, ile
Yesu, shuka Baba, tembea mahali hapa. Kuna watu waliombea maombi baya, kuna watu walitabiriwa mambo machafu. Yesu, simama kwa Jehova,
Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie
minyororo ya giza
tamalaki Jehova ina.
Bwana nitenganishe na kila hofu zote.
ikafike mwisho, tutenganishe Bwana kila roho ya kushindwa.
Inua mikono, mwambie Bwana kila hofu za waganga, hofu za wachawi, hofu za maadui, hofu yote ambayo imeinuliwa kinyume na maisha yako, mwambie Bwana iondoke. Mwambie Jehova kila hofu imeinuliwa. Mwambie Bwana kila maroho, kila mateso, roho ya confusion, aibu na kilio. Mwambie Bwana kutenge na hofu zote. Mwambie Baba nitakase, Bwana nisaidie. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Mwambie Bwana kutenge na roho yote ambayo imesimama kuharibu maisha yako. Mwambie Baba kila roho imetuma. Mwambie kila roho imejituma. Mwambie Bwana kila aibu imeelekeshwa na ile imejielekesha siku ya leo, Baba tunaiondoa, tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe Baba umesema hakuna silaha iliyoundwa kinyume chetu itakayofaa chochote. Baba tuepushe na laana zote, Baba tuepushe na mateso, Baba tuepushe na aibu, Baba tuepushe na uovu, Baba tuepushe na maagano. Inua mikono, mwambie Bwana, mwambie Bwana unisaidie, mwambie Baba nimesikia neno lako, mwambie Jehova na kuinua, mwambie Baba na kuabudu, mwambie Bwana usikubali niende peke yangu, mwambie Bwana wa mabwana, Baba yangu naomba unihurumie. Watoto waope, wanafunzi waope, washirika mwambie Bwana rakashalabokosotoyo raborekorinetorivae. Baba yetu na Mungu wetu, mwenye nguvu ni wewe Baba yetu. Tutenge na roho ya hasara Mungu, tutenge na roho ya magonjwa, tutenge na roho ya aibu Mungu, tutenge na roho ya waliokufa, tutenge na roho ya kilio, tutenge na roho ya kupoteza, tutenge na roho ya kuinukiwa. Jehova Mungu wetu ni wewe. Oria bakata ya naze reketere kozotoyo bokosotorinayo robore korinetarivae imasandara babokoyo rokoshokoinayaka kana masekerere kozoyo rokosotoria ramashakarinetarivae. Oh Baba Jesus wino mlima wako tunakuinua Jumapili ya leo Baba, tarehe 9 ni wewe, ni wewe Bwana uonekane, ni wewe Bwana ingilia kati, ni wewe Bwana uondoa maagano, ni wewe Bwana fuatilia neno lako. Umesema kila silaha na kila roho na kila siri iliyotungwa kinyume chetu, e Bwana unaiondoa. Ambie Bwana kila siri, ambie Bwana kila mtego. Jamani, ongea, asha ongea, wazee ongea, wamama ongea, wanafunzi ongea, vijana ongea, wanafunzi kila mmoja simama, enda mbele za Bwana, mwambie Bwana nitenge na hofu zote, nitenge na laana zote, nitenge na maagano yote. Oria bakashantoria, roho ya kuharibu biashara, roho ya kuharibu kazi, roho ya kuharibu ndoa, Baba tutenga mbali. Baba yetu katuinue, Baba yetu katumulikie. Ni wewe shujaa wa msalaba, ni wewe Bwana tunaangalia, ni wewe Jehova tunainua, ni wewe kimbilio, ni wewe tegemeo. Oria bakazaya, kuna wale walisema tutaweza, e Baba yetu tusaidie. Kuna wale walisema tutashindwa, e mwenye sababu tushindanie. Riba kandara bakoyo, ese pre pre mawera pre, esame pre munyi pre, rimashanda rababo rokotoboze korinai inaraka shantoria. Baba yetu unaweza, Jehova unastahili, utukufu ni wako. Kataa roho ya udhaifu mpendwa, kataa roho ya kulemewa, kataa roho ya kulegea. Ambie Baba unisaidie, ambie Baba unisaidie, unisaidie Baba yangu, unisaidie Jehova, saidia worship, saidia Kusikuwe na mtu wa kutoka. Watoto watulie. Watoto watulie. Vekesha kaya babu zantu. Robo shekelini tolivai. Uinuliwe Mungu wetu na uabudiwe Emmanuel. Thank you Father. Thank you Holy Spirit to worship. Thank you Father. Thank you Adonai worship. Thank you Jesus. Thank you. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Yesu, Baba
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Yesu, oh Baba wa mbinguni,
Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba, Baba yangu.
Hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Amen. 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 Funga macho yako. Uko hapo umesikia neno la Mungu na unasikia kupeana maisha yako kwa Yesu. Nyosha mkono wako juu niweze kukuombea wokovu, na usikae chini sababu hatujasema ni masaa ya kukaa chini. Simama tu, jitie moyo, usimame, na Mungu wetu uzima atakubariki na atakutenda mema. Fungulia fan please. Uko hapo umesikia neno la Mungu, unasikia kulingana na vile unateseka na hali zile unapitia, umetengwa mbali, umetengwa mbali na upendo na neema ya Mungu. Uinue mkono wako juu uje nikuombee, na Baba yetu wa mbinguni atakubariki na atakutenda mema. Hujaokoka, nataka upeane maisha yako kwa Yesu. Nyanyua mkono wako juu nikuombee. Thank you Jesus. Thank you Father. Narudia tena, uko hapo hujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, ningependa nikuombee, nikupatanishe na upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi na ikiwa sote tumeokoka, sifa ni kwa Yesu. Mungu apokee sifa na utukufu na shukrani. Basi pale nyumbani, wewe ambaye unatutazama, unatuangalia ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa barabarani, ukiwa kule ng'ambo ile nchi huko, nashukuru Mungu kwa sababu ya kutenga muda wako na kufuatilia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai. Na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, rudia ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi na makosa, ufute majina yangu kwa kitabu cha hukumu, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Fute majina yangu kwa kitabu cha hukumu, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kwa jina la Yesu nimeokoka na nimeamini.
Kwa jina la Yesu nimeokoka na nimeamini.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu tunasema ni asante.
Yes. Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya siku ya leo.
Ndio Yesu.
Asante kwa neema yako Mungu.
Ndio.
Asante kwa wale wamesikia neno lako, wamekata kauli ya kuokoka na kuacha dhambi.
Ndio Yesu. Ndio.
Wape neema ya kudumisha wokovu na utakatifu. Ukirudi wape neema ya uzima.
Ndio Yesu.
Kwa Yesu tumeomba na tumeamini.
Ndio Bwana. Amen.
Weka mikono juu, mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi.
Kwa jina la Yesu.
Thank you. Pata nafasi ukalie kiti chako. Basi mtazamaji na msikilizaji, popote pale umekuwa ukitufuatilia, hiki ni kipindi cha Neno Lililo Hai. Ni mimi wako Reverend Jacob. Nashukuru Mungu kwa sababu ya muda wako ulioutenga kufuatia kipindi hiki. Iwapo basi ungependa kutuandikia, namba ya simu inapita kwenye runinga yako, Ni 0720656480. Tuandikie, tuambie uko wapi, unaitwa nani, hiki kipindi kinakubariki na njia gani. Naitwa Reverend Jacob, niko Jesus Winner Ministry Nkubu. Nkubu iko branch ambayo iko Meru County, na Jesus Winner zote ziko chini ya our able Archbishop Edward Mwai akiwa kule Nairobi headquarters, na tunanyenyekea chini ya hiyo mafuta tukimtumikia Mungu na kumuinua zaidi. Iwapo ungependa kututembelea, tunapatikana hapa kila siku ya Jumapili, Jumanne, Jumatano, siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Ukija uje ukitarajia kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. God bless you. Pigia Yesu makofi yale mazuri.